Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu, na leo napenda kukufahamisha kwamba hutohitaji tena kununua biskuti, bali pika mwenyewe nyumbani kwa mahitaji machache na rahisi sana, na mahitaji hayo tayari unayo ndani kwako. Basi bila kupoteza wakati, njoo nikuonyeshe ni kwa nini nasema huhitaji kununua biskuti tena. Kwa mahitaji tutatumia mafuta hapa na mils 90 za mafuta, mafuta ya kula ya kawaida, lakini pia unaweza ukatumia alizeti, na kisha nitaongeza sukari gram 90 pia, sukari ya kawaida kabisa kama hivyo unavyoona. Kisha nitaongeza maji mils 90. Hapa kwenye maji unaweza ukaongeza maziwa kama hutopenda kuweka maji, itakuwa bora zaidi. Na pia unaweza kuongeza flavor yoyote unayotaka, na kama huna flavor basi unaweza ukakwangua limao ama unaweza ukakwangua chungwa, na italeta ladha nzuri na tamu zaidi ya unavyofikiria wewe. Utachanganya kama hivyo unavyoonekana, hakikisha unachanganya vizuri, na kama huna mchapio kama huo basi unaweza ukatumia uma, ila hakikisha unachanganya vizuri mpaka mchanganyiko wako uwe mzito. Baada ya kuwa mzito mchanganyiko wako, utaenda kuongeza unga. Mimi jumla nimetumia gram 300 za unga. Na baada ya hapo utaweka baking powder robo tatu ya kijiko cha chai. Robo tatu ya kijiko cha chai baking powder. Tafadhali kuwa makini sana katika hilo. Ikitokea ukazidisha basi ukaweka kijiko kimoja sio mbaya. Utachanganya mchanganyiko wako kama hivyo unavyoona. Hakikisha hukandi sana mchanganyiko wako, na ikiwezekana changanya na mwiko kama hivyo unavyoona mimi nachanganya. Unga wa biskuti hautaki kukandwa sana, sababu ukiukanda sana utavutika, na ukishavutika basi utakuwa ni kitu kingine, na itapelekea biskuti zako kuwa ngumu na kukosa ladha. Ladha ya biskuti itakuwepo, lakini ladha ile sasa ya biskuti kuvunjika kiurahisi na kutafunika kirahisi, kuyeyuka yenyewe mdomoni utakosekana. Kwa hakikisha hukandi sana unga wako, uchanganye tu kama hivyo inavyoonekana, na kisha utaenda kushape style yoyote unayotaka wewe. Leo mimi nitaonyesha njia tatu za kupika biskuti hizi, lakini unaweza ukatumia njia yoyote unayopenda. Na hii ni njia ya kwanza hapa kama hivyo unavyoona, njia rahisi sana. Utachukua viduara vyako kama hivyo, utakibonyeza mkononi kwako kama hivyo inavyoonekana, kisha utaweka urembo wowote unaotaka wewe. Unaweza ukatumia kijiko ama unaweza ukatumia uma. Na staili ya pili ni hii inayoonekana hapa. Nitabonyeza unga wangu pia kama hivyo inavyoonekana, kisha nitaweka kiduara katikati kama hivyo. Lakini style hii sio lazima, unaweza ukatumia style kama hiyo ya kwanza. Na kama hivyo unavyoona ya kwanza ilikuwa ni plain, lakini hizi zinazofuata basi tutaweka vitu kwa juu. Lakini unaweza usiweke, kwa hiyo sio lazima, na kuonesha tu namna mbalimbali kwamba leo ukipikia wanao style hii basi wakati mwingine unaweza ukabadilisha pishi ukapika kama hivyo. Hapa na yai kama hivyo unavyoona, nitalikoroga vizuri, na baada ya hapo, na kama huna yai unaweza ukatumia maji, sio lazima kutumia yai. Na hapa nina karanga nilizoziponda ponda kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo utachukua biskuti yako kama hivyo, utaipaka yai, na kama nilivyosema, kama huna yai unaweza ukatumia maji ama unaweza ukatumia maziwa. Na utaweka kwenye karanga zako kama hivyo inavyoonekana, na ukishaweka na utaibonyeza vizuri ili karanga ziweze kuenea vizuri. Na kama hivyo unavyoona basi karanga zishaenea, utaitoa biskuti yako. Na hapa basi hizi tutaenda kuanza kuchoma moja kwa moja huku tukiendelea kudesign biskuti zingine. Mimi natumia frying pan kama hiyo unayoiona hapo, na hiyo karatasi itasaidia sana biskuti zako zisiungue. Kama huna karatasi hiyo, bonyeza link hiyo hapo au nenda kwenye description, nilishaonyesha jinsi ya kutengeneza karatasi hizi. Na hakikisha uweke katikati kama hivyo ili biskuti zako zisiungue, weka pembeni kama hivyo na ufunike kwa dakika 25 mpaka 30 hivi biskuti zako ziive. Na kwa upande wa moto, tumia moto mdogo ule wa mwisho kabisa kwenye jiko lako, yani ule moto wa mwisho karibu na kuzima jiko kabisa, yani moto ule unawaka kwa mbali, yani mbali ile ya mwisho kabisa. Ndio upike biskuti zako hapo, na kwa dakika hizo nilizosema 25 mpaka 35 hivi sio mbaya. Na hapa basi ni style nyingine kama hivyo unavyoona hapa, na nazi kavu pia unaweza ukatumia kama unayo ndani, na kama huna, kama nilivyosema jamani, sio lazima. Hapa ninaonyesha tu namna mbalimbali. Kwa siku ukijaliwa basi alhamdulillah utafanya, ukiwa huna fanya tu plain kawaida kama hivyo, na bado biskuti zako zitatoka vizuri, wala hata usiwe na shaka. Kwa kama hivyo unavyoona, na biskuti zetu zipo tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa. Ni biskuti tamu sana, na kama hivyo ulivyoona ni biskuti rahisi sana. Basi likizo hii naomba uwafurahishe wanao, naomba pia ufurahishe familia yako. Pika pishi hili na utacomment uniambie umelipenda kiasi gani, na usisahau kulike pia subscribe kama huja subscribe, na tafadhali share na ndugu jamaa na